Kijana sibuka, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako. Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.
Chambua changamoto, fichua ziwe wito, kijana elimu mkombozi wako. Changamoto iwe siri ya mafanikio, changamoto iwe njia ya kusonga mbele.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele, songa.
Usikate tamaa.
Kipindi hiki kimetayarishwa na Kituo cha Habari katika Elimu Kwarara, yani Kwarara Media Education Center, chini ya Idara ya TEHAMA katika Elimu, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, kwa ufadhili wa UNICEF.
Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.
Karibu mpenzi msikilizaji katika kipindi chako cha Tuwe Nawe. Si mwingine ila ni mimi Safia Othman. Kama kawaida nipo na mwenzangu
Aisha Rashid. Na leo katika Tuwe Nawe imeangaza mbali na kuona kwamba
nasikia kama upatu.
Ndiyo kabisa, ni upatu wenyewe huo. Basi tuanze kipindi chetu kwa kumsikiliza mnadi upatu.
Wanakijiji cha Machomwe, wanakijiji cha Machomwe, kesho kutakuwa kuna mkutano kuhusu maendeleo ya kielimu ya watoto wetu nyumbani kwa Sheha saa 10:30 alasiri. Sote tunatakiwa tuhudhurie kuhusu maendeleo ya watoto wetu. Wanakijiji cha Machomwe, sote tuhudhurieni.
Umemfahamu mpiga upatu?
Ndiyo, si anatangaza kikao chenye dhamira ile ile ya maendeleo ya kielimu.
Aha, basi ipo haja Tuwe Nawe kamurike kitakachojiri katika wito huo.
Bila shaka. Lakini kwanza, mpenzi msikilizaji, hebu tukawasikilize wazee wa kijiji.
He, upatu umepata mtu leo. Maana hapa tulipo sisi tena mambo ya elimu si yetu.
Hapo umesema cha kupewa, sisi na jembe na jembe na si yetu. Mvua isiadimike, kilimo kiendelee.
Jamani, elimu inakuhusuni kama kula na kiumbe. Bila kula huna afya, huna maisha.
Utakusema nini Maarifa wewe? Mie na elimu wapi na wapi? Wafuatilie mambo hayo wanawake.
Hapana wazee, haya ni masuala yetu sote. Mimi nakushaurini twendeni tukiamka salama. Mtu hakatai wito, hukataa analoitiwa. Wewe kama usomi sawa, lakini mtoto wako au mjukuu wako au hata jirani yako, elimu si nguo, ni ngozi. Utaivuaje? Twendeni.
Unajua bwana Maarifa, nimekufahamu sana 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 sana. Kama hatukuwa na dharura nzito, basi tukusudieni kufika kikaoni. Chambelecho vijana, elimu ndio mpango mzima.
Wanakijiji cha Machomwe mpo? Wanakijiji cha Machomwe, kesho kutakuwa kuna mkutano kuhusu maendeleo ya kielimu ya watoto wetu nyumbani kwa Sheha saa 10:30 alasiri. Sote tunatakiwa tuhudhurie kuhusu maendeleo ya watoto wetu.
Vipi, umewasikia wazee hao?
Na huo ndio mtazamo wao, kwamba kina mama ndio wanahusika na masomo ya watoto. Mpenzi msikilizaji, mtazamo wako ni upi?
Wacha tuwasikilize na kina mama wenyewe wanasemaje.
Wenzangu, mie kesho sako si naomba mnisamehe kwa hilo. Jambo tulilolitiwa huko ni muhimu pia.
Sijui wewe mwenzangu, mimi kama sijenda hakuna mwingine atakayeshughulika. Bora twendeni sote. Au unasemaje Kidaku?
Kweli kabisa. Maana Tunakereketwa sana na maendeleo ya elimu ya watoto wetu. Bistara, au nimekosea hapo?
Upo juu ya mstari ndugu yangu. Pengine kuna mambo mazuri tusiyoyatarajia yanaenda kuzungumzwa.
Kweli, mimi kinachonisukuma katika vikao hivi, tunapata kutoa maoni, madukuduku yetu, wasiwasi wetu na michango ya hali na mali. Kiukweli ni fursa muhimu, ingawa wengi hatujui maana yake.
Kweli.
Kweli, kweli, lakini kweli.
Penye wengi pana mengi.
Kweli.
Mara nyingi unapata mawazo mapya na fikra mbadala zenye thamani kubwa ndani yake.
Sawa sawa.
Sawa.
Mimi naunga mkono jamani. Sote tuhudhurie kwa wingi, kike kiume.
Kweli.
Tumekubaliana hilo?
Ndio.
Ewe mwananchi, ewe ndugu yangu, umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu.
Umesikia eh? Hivyo ndivyo zilivyo jamii nyingi, ama baba au mama kukosa kuonesha ushirikiano.
Unavyosema ni kweli. Nchi yetu ikikosa wataalamu, tutalazimika kuwazima wataalamu. Mpenzi msikilizaji, unalionaje hilo?
Mi nadhani sasa muda umefika tusogee kikaoni.
Tunajaribu sauti, tunajaribu sauti, tunajaribu sauti. 1 2, safi, safi, safi.
Elimu oye!
Oye!
Elimu safi!
Safi!
Bila ya elimu maendeleo
hakuna.
Asanteni sana ndugu mwenyekiti, ndugu wajumbe, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwa ruhusa ya mwenyekiti, kikao chetu kimefunguliwa. Kwanza nitatanguliza shukrani kwa kufika kwenu kwa wingi na kwa wakati. Kama mnavyojua, lengo letu ni moja tu, ni kuzungumzia changamoto za kielimu. Wajumbe mpo?
Tupo.
Karibu mwenyekiti.
Asante sana katibu. Wajumbe, ndugu wajumbe, na itifaki imezingatiwa. Kwa ufupi ni kwamba kama alivyotangulia kusema katibu, tunashukuru kwa ujio wenu na lengo letu ni moja tu. Kamati hii ya elimu kwanza inakusudia kutafuta au kuibua changamoto, hatimaye tuzitafutie ufumbuzi kwa maendeleo ya watoto wetu. Basi namrejeshea katibu ili tuendelee na kikao. Katibu.
Asante sana mwenyekiti. Ndugu wajumbe, naomba kikao chetu tuendeshe kitaalamu zaidi. Kwanza unataja jina lako, unasema changamoto yako, kisha unatoa ushauri na namna gani ya kushirikiana nasi. Nimefahamika?
Ndio.
Asante sana katibu. Hawa ndio makatibu wa leo bwana. Haya basi, bila kupoteza muda, wazungu wanasema ladies first. Tuanze mama hapa.
Asante sana ndugu mwenyekiti. Jina langu naitwa Amana Uhai. Changamoto yangu kubwa ni hii. Mwanangu anasikitika kwamba kapewa jina na mwalimu. Anaitwa Kibundi. Kweli hii vizuri?
Hapana.
Na isitoshe pia wenziwe wanamcheka darasani. Hata skuli imemchukia. Je, atasoma kweli huyu?
Si rahisi. Tuendelee mama.
Kila siku ni mnasihi ndo aje skuli. Naomba walimu wasitumie majina mabaya kuwakera wanafunzi.
Sawa, asante. Katibu unaandika lakini?
Naandika mwenyekiti.
Haya, asante Bi Amana kwa ushauri wako mzuri. Tutalifikisha linakohusika. Haya. Kaka hapo.
Asante mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii. Mimi naitwa Chakupewa Usiringe. Changamoto nyingine, skuli iliyopo bondeni haina uzio, watu wanapita na kupituka. Mifugo, vyombo vya moto, magari ya ng'ombe, vyote vinapita katika eneo la skuli. Wahuni wanarusha vitu vichafu madarasani hata ofisini. Ushauri wangu, tushirikiane, tuwasaidie walimu kuzuia au tuzungushie uzio. Kiukweli, muda mwingi skuli haina utulivu na usalama wa watoto si wa uhakika hata kidogo. Tujiulize jamani, kweli watoto watasoma ili wafikie kwenye ufanisi?
Ngumu.
Hawafikii.
Asante bwana Chakupewa kwa mchango wako mzuri. Haya, tuendelee. Dada mwanangu kule, Mpeni kipaza sauti.
Asante sana mwenyekiti, nami kupata fursa hii.
Naam.
Michezo hoye!
Oye!
Asanteni sana. Ndugu mwenyekiti, skuli yetu haina viwanja vya michezo yoyote, si nje wala ndani. Lakini mwenyekiti, michezo ni uchawi mkubwa, unaweza kuwashajiisha watoto kubaki skuli.
Naam.
Mara nyingi watoto hutoroka skuli kukosa fursa hiyo.
Kweli.
Lakini pia michezo ni ajira, na zaidi zama hizi.
Naam, naam.
Mwenyekiti, na hapa ndipo panapoibuliwa vipaji mbalimbali vya vijana wetu siku hizi.
Naam, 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 naam. Nakubali.
Wazo langu mwenyekiti, mimi naomba husika tushirikiane ili tupate viwanja vitakavyomilikiwa na skuli pamoja na kupata vifaa husika sambamba na wataalamu mwenyekiti.
Naam. Hilo wazo zuri.
Ndio. Asanteni sana.
Hilo wazo zuri. Asante sana mama Neema. Kweli vijana bwana. Haya bwana mkubwa hapo.
Asante sana mwenyekiti. Mimi naitwa Kombo Jengo, lakini jina maarufu watu hapa mtaani wanaita Makanzu. Ndugu mwenyekiti, watoto wetu hasa vibalehe hawafiki skuli.
Eh?
Mara nyingi sana wanakuwa na zurura nje nje huku.
Ah, mtihani.
Sasa kufanya hivyo
Tatizo.
Mtihani.
wanakaribisha kubakwa na kubakana.
Ah, hatari kubwa.
Ndugu mwenyekiti, hii ni hatari sana.
Kweli hatari.
Hatari kubwa.
Wajanja ni rahisi sana kuwatumbukiza watoto wetu katika vitendo viovyo kama vile bangi, madawa ya kulevya, ulevi, sigara, kamari, matusi na mambo mengi ya ovyo ovyo. Wazazi wenzangu, tushirikiane na walimu katika kuwasaidia watoto wetu. Tunajua hawa bado hawajitambui.
Ni kweli, ni kweli kabisa, ni
Ndiyo, sawa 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 sawa.
Sawa sawa.
hatari kubwa kubwa kabisa. Shukrani bwana Makanzu. Huchokozwi lakini?
Nishazoeleka tayari hapa mtaani hapa.
Sisi wenyewe tunamjua kwa jina la Bwana Makanzu.
Asante. Asante. Mambo ndo kama hayo. Penye wengi pana mengi. Haya tuendelee mama yangu hapo kushoto.
Asante ndugu mwenyekiti. Mimi naitwa Stara Mambo Fiche.
Ehe.
Ndugu mwenyekiti, watoto wetu tuwapunguzie majukumu, wapewe muda wa kudurusu mabuku yao, hasa wale wa madarasa ya mitihani.
Mitihani migumu, mitihani migumu.
Naam.
Isiyo mtoto wa kike pika, mara osha vyombo, chota maji, ikesha kafue.
Eh. Kweli.
Au wale wa kiume kapalilie, machungani, mara biashara.
Sawa sawa.
Hapati hata muda wa kusoma. Tuwahimize wadurusu mabuku yao ili kwa maendeleo ya watoto wetu.
Naam, asante.
Sawa sawa. Kasema neno zuri.
Asante mama Stara. Stara gani vile? Stara sawa sawa, Stara Mambo Fiche.
Stara Mambo Fiche.
Asante, asante, asante.
Asante mwenyekiti.
Ah, mchango wako ni mzuri sana. Muda umekwenda sana lakini naona bora nitoe fursa mbili za upendeleo.
Mwenyekiti,
Baba hapo babangu hapo.
mimi nataka ni
Muda umekwenda lakini naomba kutoa nafasi mbili angalau za upendeleo. Babangu hapo. Asante.
Asante mwenyekiti. Jina langu naitwa Machupa. Mimi kwa kweli leo nilikuwa sina nia hata ya kuja katika mkutano. Lakini nilikutana na rafiki yangu Maarifa ndiye alinishajihisha mpaka nikaja hapa.
Asante. Namshukuru.
Kuna jambo moja hapa limenigusa hasa kuwa kwamba hii skuli haina uzio.
Naam. Naam.
Wahuni kwa wanapita wanarusha vitu vya ajabu ajabu, mawe, uchafu.
Naam.
Mimi hili limeniathiri sana.
Naam.
Mnanijua mimi kama ni fundi mkubwa katika kijiji chetu hapa.
Tunakujua?
Sasa kwa hili mimi nitakuwa nambari moja katika ujenzi wa huu uzio wa skuli.
Asante, asante, asante.
Machupa, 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 machupa.
Hiyo ndio faida ya vikao. Asante, asante, asante sana. Tunakushukuru kwa hilo. Tushapata pa kuanzia. Naam, Bwana Maarifa naye aliyekushawishi. Tunamuomba.
Asante sana, asante sana mwenyekiti. Mimi kwanza nimshukuru sana Bwana Machupa kwa kuhudhuria katika hichi kikao, kwa sababu alikuwa mgumu sana na alikuwa hana mawazo ya
Machupa, machupa.
Asante.
kuja katika kikao, lakini nashukuru amehudhuria na
Na mchango wake ndio huo.
mchango wake amejitolea vizuri sana.
Asante.
Na faida yake nafikiri anaifahamu nini maana ya kuzungusha uzio katika skuli zetu.
Sawa sawa.
Na kwa upande wa wanafunzi nao ni waombe kwamba waendelee kubakia skuli na wajitahidi katika masomo yao.
Naam. Naam. Naam.
Na kwenye hili kuna mkakati maalum wa kuwazawadia wanafunzi wote watakaofanya vizuri, hasa haya madarasa yale ya madarasa ya saba.
Asante sana.
Na zawadi zimeandaliwa, kwa hivyo wajitahidi wabakie skuli, wasome, wafanye vizuri ili mwisho wa mwaka masomo yao pamoja na mitihani wafanye vizuri.
Asante sana Bwana Maarifa. Jina limesibu hapo bwana. Jamani, muda umekwenda sana. Kwanza nirejeshe tena shukurani Kwenu nyote wajumbe na wadau wote wa elimu. Sasa kubwa zaidi ni kwamba niseme tu kwamba tumeanzia hapa kwa wazee, lakini tunahitaji kukutana na walimu peke yao, tunahitaji kukutana na wanafunzi peke yao ili tuone ni changamoto gani waweze kueleza na tutaanzia wapi kuweza kuzitatua. Tuko pamoja wazee?
Ndio, sawa sawa.
Ndio. Asante sana. Labda tutoe ufafanuzi mdogo tu ya namna tutavyoweza kutekeleza haya mambo yetu.
Sawa sawa.
Labda nianze na lile la Biamana. Yeye alisema kwamba watoto wanapewa majina mabaya. Kwa hiyo hili naona tutalifikisha kwa mwalimu mkuu na hasa tutapokutana katika kikao chao pamoja na walimu. Jengine ni lile la uzio. Tunashukuru tumepata hapa kuanzia. Bwana Machupa tayari yeye atakuwa ni fundi mkuu katika utaratibu huo wa kupata uzio. Upande wa michezo, Danema akasema kwamba huu ni uchawi mkubwa kwa watoto. Ni kweli. Kwa hiyo nalo hili tunawachia masheha na diwani wafanye utafiti, tuone kwamba tunapata eneo la karibu, aidha liwe la kulipa au la kulinunua au la kufidia, lakini tupate utaratibu mzima wa viwanja vya michezo tofauti tofauti. Na kama ilivyosemwa kwamba hapa ndo ambapo panaibuliwa vipaji vingi ambavyo vinakuwa ajira kwa watoto wetu.
Ndio.
Jengine Bistara Mambo Fiche alisema kwamba tuwahimize watoto waweze kudurusi masomo kadiri iwezekanavyo, tuwape nafasi, na hilo ni jambo moja muhimu sana, linatuhusu moja kwa moja sisi wazee. Kwa hiyo nalo tuanze kulichukulia juhudi tangu sasa, tuone ufanisi wa watoto wetu unapatikana. Nadhani nimejibu hoja baadhi. Napenda kukushukuruni tena nyote mliohudhuria. Ujumbe huu ufike kwa wale ambao hawakuweza kuhudhuria leo, na tuhakikishe kwamba tunaanzia wapi. Na hapa tumeanza tu, ila muendelezo wa mambo haya ni kujiamini sisi wenyewe na kuweza kukusudia kuondosha changamoto za watoto wetu kila ambapo inapojitokeza. Tuko pamoja wazazi?
Ndio.
Azma yetu ni kuweka usawa kwa watoto wetu na watoto wetu waweze kupata elimu bora kutokana na nguvu zetu.
Sawa sawa.
Tuko pamoja?
Tupo pamoja.
Ndio.
Asanteni sana. Kwa hiyo nadhani kwa leo tufikie hapa. Kama nilivyosema, muendelezo wa vikao hivi vitaendelea na mwishowe tutakuja kuona kwamba matokeo ya kamati yetu hii ya elimu kwanza. Asanteni sana. Kwa hiyo niseme tu kwamba natoa shukurani zangu za dhati kwenu, na ujumbe huu uwafikie wengine wazazi wenzetu ambao hawakufika hapa leo. Niseme asanteni sana, na kwa leo ndiyo mwisho wa kikao chetu. Asanteni sana, mrudi salama.
Ewe mwanajamii, ewe baba, ewe mama, ewe mtoto, ewe mwalimu, mwanafunzi, tushirikiane sote katika jamii ili kuendeleza elimu. Mtoto wako, mtoto wangu akisoma ni manufaa ya jamii yote kabisa. Umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Tushirikiane sote kabisa.
Mpenzi msikilizaji, hicho kilikuwa ni kikao cha wazazi na walezi wa vijana wetu ambao kwa pamoja walikuwa wanahimiza ushirikiano ili kuleta maendeleo ya masomo yao.
Kwa leo tutafikia hapo. Usiache kusikiliza vipindi vya Tuwe Nawe. Kwa pamoja mimi na mwenzangu tunasema kwaherini.
Kwaherini.
Kijana sibuka, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako. Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.
Chambua changamoto, fichua ziwe wito, kijana elimu mkombozi wako.
Iwe siri ya mafanikio, changamoto iwe njia ya kusonga mbele.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele, songa.
usikate tamaa.
Kipindi hiki kimetayarishwa na kituo.